Halo.
Kina mama mnakwama wapi? Hasa nyinyi wasichana mnaofanya kazi maofisini, mnaotoka 10 za usiku kurudi saa 4 za usiku, hamjali waume zenu, hamjui waume zenu wamekula nini. Haijalishi Blandina, hata kama unafanya kazi ofisini, hata kama unachangia kodi ya meza, mume ni mume tu, atakiwa ibaki nafasi yake pale pale, kwa sababu kama ni hivyo Blandina, tungekuwa basi twajioa wenyewe.
Mume atabakia kuwa mume.
Kwa nini twataka tuolewe?
Ndiyo.
Ni kwa sababu gani? Na mwanamume ni kwa nini anakuoa? Ni kwa sababu anataka apate huduma zinazostahiki.
Msaada.
Mwanamume anataka asaidiwe. Kama wewe unatoka saa 10 ya usiku, ushajua watoka 10 ya usiku, kwa nini ule muda unaoingia saa 4 hata kama uko hoi? Tuna watoto wetu, tuna wadada wetu, waweza kumtuma niletee kile, niletee kile, niletee kile, ukapiga pasi, ukafuta viatu kiwi, ukaandaa kama ni chai yako. Siku hizi kuna chupa chungu nzima ambazo hazipozi.
Hazipozi.
Unaweka kila kitu, kama ni uji wako, ni chai unaiweka. Hata kama utakuwa wewe una mume wako anawahi kutoka, wewe unachelewa kidogo, lakini akiamka asubuhi anajua kitu, nguo zangu ziko kwenye kochi, umeshaziweka vizuri, au ziko kwenye hang, umezihang, viatu vimepigiwa kiwi viko sehemu fulani, soksi ziko sehemu fulani, anajua boxer iko sehemu fulani.
Ushamuandalia mambo yake.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndiyo.
Lazima mke upange kila kitu cha mumeo mapema.
Mustakabali.